Kitabu Siri za Kuishi Maisha Marefu. Kitabu hiki kipo mtandaoni, unaweza kukifuatilia kupitia simu yako kwenye mtandao wa fursa.jamiihuru.com, jamiihuru.com. Utakipata kitabu hiki, utakisoma hata ukiwa unasafiri kwenye basi, ukiwa unatembea barabarani, upo na simu yako, unaweza ukakisoma kitabu hiki bila kudownload, unakisoma online, ili mradi tu uwe na data. Mpenzi mtazamaji wa video hii, tumeshuhudia vifo vingi, na kwa hali ya kibinadamu tumekuwa tukisema kwamba kila kifo ni mipango ya Mungu, lakini kuna vifo vilivyo vingi ambavyo ni mipango ya kibinadamu na mipango ya kishetani. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki utapewa siri zote ambazo zitakuonesha ufanye nini na uache kufanya kitu gani ili uweze kuishi maisha marefu. Karibu sana mpenzi msomaji wa kitabu hiki cha Siri za Kuishi Maisha Marefu. Watu wengi wamekufa kabla tarehe zao za kufa zilizopangwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa walikosa maarifa haya ambayo umewekewa kwenye kitabu hiki chenye sura au chapters 10 na kurasa zaidi ya 50. Tumia muda wako kila siku angalau kusoma chapter moja ili baada ya siku 10 uwe umekimaliza kukisoma na kuzijua siri zote ambazo huwezi kuzipata popote pale mtandaoni. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukasoma zaidi haya yote kwenye mtandao wa fursa.jamiihuru.com. Kama huelewi fursa.jamiihuru.com unaandikaje, basi wasiliana WhatsApp 0652 42 88 52. Siri zote ziko hapa. Unachotakiwa ili kitabu hiki kiweze kufunguka, unabonyeza share hapa, utapata maelekezo mengine. Ukisha share Facebook au ukitweet Twitter, kitafunguka tena hapa, utasoma maelekezo mengine. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, utaanza kusoma chapter ya kwanza, sura ya kwanza, Siri za Kuishi Maisha Marefu, chapter 1. Maelekezo ni kwamba tuma maneno maisha marefu kwenda 0652 42 8852. Unatuma haya maneno maisha marefu, maisha marefu, unaandika pale sehemu ya kuandikia message, unatuma 0652 42 8852. Utapata password ambayo utatakiwa uingize ili uweze kusoma. Sasa tubonyeze hapa ili tuweze kuona hiyo password tunaingiza sehemu gani. Mpenzi mtazamaji, usikubali kufa kwa kukosa maarifa. Chapter 1 hii hapa. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoingiza password zetu. Kwa mfano akikwambia password ni 5 labda 250, utaweka hapa 5 250, halafu utabonyeza neno enter. Hii kama unavyoiona hapa, enter, utabonyeza hapa na hii itakuwa imefunguka. Chapter ya kwanza itakuwa imefunguka, utaisoma yote, utamaliza. Ukimaliza unaenda chapter ya pili. Chapter ya pili hii hapa, Siri za Kuishi Maisha Marefu chapter 2 hii hapa, utaibonyeza hapa, na kila chapter ina kurasa zaidi ya 5. Password yake utaweka hapa. Namba ya kupata password ni 0652428852. Mpenzi mtazamaji wa video hii, ukituma neno hilo ambalo umeambiwa uandike maisha marefu, hakikisha unalipia shilingi 2500 tu kama ni mchango wa mtunzi wa kitabu hiki. Wanatunga vitabu ili nao waweze kupata chochote. Wanakufundisha wewe uishi maisha marefu ili nao waweze kupata chochote. Kwa hiyo na wewe changia. Angalia, kama utakuwa uishi miaka 40 tu, utaishi hadi miaka 100. Kwa shilingi 2500 utaongeza miaka hiyo mingine 60. Miaka 60 unaiongeza kwa shilingi 2500. Lakini ukiona ubahili kwamba sasa hii 2500 ni kubwa, wewe iache, endelea kuishi unavyoishi, lakini tutakutana paradiso siku yoyote. Wote tumeandikiwa kufa, lakini tunaweza tukasogeza maisha yetu yakasogea mbele. Kwa mfano, unaliona gari kabisa linakuja, upo barabarani, unaliona kabisa linakuja, limekulenga wewe, unasema kwamba wote tutakufa tu, ngoja niendelee kusimama hapa. Hapana, inatakiwa ukwepe ili gari ipite. Kama unasema kwamba labda breki zimefeli, basi wewe kwepa, usisubiri gari ndio ikukwepe. Kwa kuna siri nyingi ambazo zitakufanya humu ndani uweze kujifunza mambo gani uweze kuyaepuka ili uweze kuishi maisha marefu. Share taarifa hii na marafiki zako. Share kitabu hiki na marafiki zako pale fursa.jamiihuru.com. Share Facebook, tweet, share WhatsApp hiyo linki, waambie kuna kitabu hiki kizuri kina maarifa haya, basi nao waweze kusoma, uweze kuishi maisha marefu. Kila mmoja anapenda aishi maisha marefu. Hamna anayependa kufa kesho, hamna anayependa kufa leo, hapana. Na hata kama labda wewe ni mwathirika, usikate tamaa. Soma kitabu hiki, kitakupa mbinu zote za kuishi, vyakula gani ule, ufanye nini ili uweze kuongeza siku. Wapo watu walioathirika lakini wameishi maisha marefu kuliko hata ambao hawajaathirika. Kwa sababu gani? Ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa tu, mtu ambaye hajaathirika anakufa mapema, lakini aliyoathirika anaendelea kuishi kwa sababu yeye amepata ushauri na saa kutoka kwa daktari, anaishi vizuri. Mpenzi mtazamaji, basi unaweza ukakisoma hiki kitabu kwenye mtandao wa fursa.jamii.com au wasiliana na mtoa huduma 0652428852, namba unaiona hii hapa kwenye hii video. Share video hii YouTube, share na marafiki ili nao waweze kupata hii taarifa. Asante kwa kutazama, tuonane pale pale fursa.jamiihuru.com kuweza kujua siri zote za kuishi maisha marefu. Asante.